Naam, waligari mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Zari pamoja na Tiffah wameweza kucheza ngoma mpya ya Diamond. Unajua katika Baby Mama za Diamond, Zari ni mwanamke pekee ambaye amekuwa na kawaida ya kusapoti kazi za Simba. Sasa leo ni takribani masaa 8 yaliyopita akaandika "Sunday fun day with my bestie Princess Tiffah." Yani sasa hivi bwana ni mwendo wa makopa kopa, kwa sababu Jumapili ya leo Zari ameamua kumtoa Tiffah na tunaona alikuwa anacheza ngoma ya Simba na tunaona Tiffah naye pia akiwa pamoja na mama yake ndani ya gari. Nadhani hii ni G-Wagon ambayo tunajua Zari anamiliki hili gari kule South Africa. Tunajua juzi tu tunaona walikuwa katika birthday party ambapo hiyo birthday ilisimamiwa na wazazi wake wawili, nazungumzia Diamond pamoja na Zari. Sasa katika maoni tunaona Juma Lokole amekuja kuweka makopakopa na mmoja kaandika "wewe tena", akimaanisha kwamba Juma hawezi kukosea. Na mwingine anasema "utafika mbinguni kama umechoka Juma." Maana yake ni kwamba Juma alikuwa na kawaida ya kumponda Zari kipindi akiwa hayupo, lakini akiwa naye karibu amekuwa na kawaida ya kumsifia. Mwingine akaandika kwamba "Queen and her princess." Mwingine akaandika "Tasha pretty." Mwingine sema "like mother like daughter, mom and daughter." Wengi wameonyesha upendo wa hali ya juu, na mwingine akaandika "this bond is so beautiful God", manake bondi hii, manake ukaribu huu ni mzuri sana. Mwingine akaandika kwamba "Zari tuzalie ya akawala akalala." Sijajua anamaanisha nini, pengine labda anamaanisha pengine labda amzalie mtoto mwingine Diamond. Mwingine akaandika "wow." Mwingine akaandika kwamba "drama queen is the baddest", akisema Zari ni drama queen. Drama queen means kwamba ni mwanamke wa drama. Of course Zari ni mtu wa drama na ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na ukiachilia mbali pia ukaribu wake pamoja na Simba, ana jumla followers takriban milioni 10 na laki 9 katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuweka picha hiyo pia akaweka pia ngoma nyingine wakiwa akiwa pamoja na mwanaye Tiffah wakiwa wanacheza ngoma ya Simba, au sio? Na sasa akaandika hivi kwamba "na kivuruga wangu wa Tandale, kivuruga wangu wa Tandale, yani T kiboko da." Sasa wengi tunafahamu kabisa kwamba wabongo wanapenda sana lifestyle ya Zari na tunaona Tandale huku ndiko ambako Diamond ndiko alipokulia, yani maisha yake ya utotoni pamoja na familia yake kabla hajatusua alikuwa anakaa pale Tandale. Sasa akiandika kwamba huyu ni kivuruge wake, au sio? Ni kivuruge wake, na akimaanisha kabisa kwamba yani ni kiboko yake, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumvuruga. Sasa maanake anasema kwamba huyu ndio kivuruge wake, na kwa namna moja ama nyingine anamaanisha kabisa kwamba Tiffah anapenda kucheza lakini pia anampa furaha. Nadhani baada tu ya ile sherehe ya birthday party ambayo ilifanyika pale Kenya, ni kitu ambacho kiliweza kufanya kwa namna moja ama nyingine Zari pamoja na Tiffah, au sio, kuwa na furaha kwa sababu Diamond pamoja na Zari kwa kuwa walikuwa wako busy sana katika kusherehesha pengine ile sherehe, basi tunaona sasa hivi ni mwendelezo tu, tunaona anafanya party. Sasa ngoja nikusomee maoni. Mmoja kaandika "Tiffah definitely is after your footsteps. She's just so cute", kwamba anafuata nyayo zako. Maanake Tiffah anafuata nyayo za Zari, na maanake kiukweli, yani mienendo ya Zari pengine anafuata. She's gonna be a musician and a performer. Maanake ni kwamba atakuwa ni mwanamuziki lakini pia atakuwa ana perform, na maanisha kama babake. Mwingine anasema "Papa heartbeat", manake ni mapigo ya moyo ya Diamond. Zari lizaa chema. Amesema "I can see that she is real trying. Good job anyway", kwamba anajaribu. Mwingine akaandika kwamba "international beautiful ladies", kwamba ni wanawake ambao internationally ni wazuri kwelikweli. Amesema kuna mtu akiona hivi anaumia kule, akimaanisha kwamba kwa jinsi ambavyo Tunaona Zari pamoja na mwanaye wakiwa na furaha. Mbaya wao hapa sasa, labda tu nikuibie siri, ni Hamisa Mobetto na baby mama Tanasha Donna Oketch kutokea pale 254. Mwingine sema kesho atawazawadia private jet kabisa, akimaanisha kabisa kwamba kesho pengine tutaona zawadi ya private jet. Mwingine sema it's the little girl for me, mommy you also good but I go for the little queen. Manake Zari anacheza vizuri lakini yeye kura yake au karata yake anampa Tiffah. Mwingine sema utuongezee anti mwingine jamani, mbona baba T ni baba mzuri tu. Manake mashabiki wanataka kuona Zari anamzalia Diamond mtoto mwingine. Amesema those eyes, she's beautiful. Amesema kweli Watandale, the vibes on this kid is uncanny. Zari, au sio? Manake sasa hivi ana jina jipya. Tiffah amepewa jina jipya bwana, kwamba anaitwa Lil Zari. Mwingine sema the feeling of having a mini you, akaweka fire, it's like having a long lost twin. Maanake ni kwamba kale ka feelings fulani, ka hisia fulani ka kumpata mini Zari. Yani unajua Zari maanake anamwandaa Tiffah kurithi mikoba yake, pengine kuwa na influence kubwa katika mitandao ya kijamii na watu wawe wanamfuatilia umaarufu ule, maanake amemwambukiza mtoto wake na hiyo effect ya famous au sio, katika social media inaonekana kumnyemelea hivi Tiffah. Mkisema mzuri sana binti yako, Mungu aendelee kumkuza vema. Mwingesema ndugu zangu hapa umezaa mondi mtupu. Maanake ni kwamba hapa kwa kweli Zari amezaa mondi mtupu. Mwingesema Zari njoo na leo. Mwingesema kazuri kama mama yake, the reason for your happiness, manake hii ni sababu ya furaha yako. Kwa hiyo ukitazama vizuri unaona bond kati ya Tiffah pamoja na Zari, hii inapelekea Tiffah kuwa na followers wengi, lakini pia tunaona ile birthday imeweza kuleta impact kubwa sana. Tumeona amekuwa na confidence hata kucheza of course sio mara ya kwanza, lakini hii pia inaongeza confidence kwa mara nyingine na kumfanya Tiffah aweze kukua. Kwa hiyo Zari kipindi atakapokuwa hayuko busy sana mitandao ya kijamii, basi Tiffah atakuwa na kitu fulani, na kama unavyoona anavyopenda kucheza ni kama anafata nyayo za baba yake Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond Platnumz alianza kama dancer, lakini sasa hivi ni mwanamuziki mkubwa nguli Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Shusha maoni yako, tuwe pamoja mwanzo mwisho. Karibu tena Mkubwa Media.